Na nikwambie kitu kimoja, huhitaji kung'ang'ana sana kutafuta maombi. Kila unaposikia kuna huduma ndipo ubarikiwa. Hapana, Mungu anakujua na Mungu amekupa kibali na Mungu atahusika na maisha yako na siku zako na mipango yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Magomeni, jambo la kwanza, kanuni ya kwanza ambayo lazima tuizingatie katika maisha haya ya wokovu ni kumcha Mungu, kuepuka kila aina ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Upendezwe na maagizo ya Mungu. Ukifungua katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5, Kumbukumbu la Torati mlango wa 5, soma mstari wa 30. Mtu mmoja mwenye kusoma fasti anisomee. Kumbukumbu 5 mstari wa 30, Biblia inasema nini? Mlango wa 5 wa Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema hivi, nitakusomea. Enda, Mungu anamweleza Musa, waambie, yani wana wa Israeli, warudi hemani mwao, lakini wewe simama hapa karibu nami, nami nitanena nawe sheria zote. Sema sheria zote na amri na hukumu utakazowafunza wapate kuzifanya katika nchi niwapayo kuimiliki. Anasema, anawaagiza sasa, baada ya Musa kuwafunza sheria na amri na hukumu za Mungu, anawaagiza wakishafundishwa watunze kuzifanya. Sema amen. Hiyo inaelezea imani lazima iwe na matendo, jambo ambalo Mtume Yakobo analithibitisha kwamba imani ya kumwamini Yesu, imani ya kuokoka lazima iwe na matendo yanayofanana na nini? Yanayofanana na wokovu. Sema amen. Anasema tunzeni basi mkatende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msikengeuke mkono wa kuume wala wa kushoto, enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu. Anasema sasa ahadi zake, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Watu wengi wanapenda kuishi maisha marefu. Kweli si kweli? Watu wengi wanataka mafanikio. Kweli si kweli? Afanikiwe kazini mwake, apate promotion, apate nafasi ya juu, afanikiwe katika biashara yake, biashara iongezeke, biashara ipanuke, afanikiwe katika ndoa. Sisi tulioa tunatamani sana mafanikio katika ndoa, watoto wake wapate kufanikiwa. Kila mwenye watoto, mwenye mzazi anatamani watoto wake wafanye nini? Wafanikiwe, ili basi hayo yapate kutendeka na Mungu akapate kuwa mwaminifu kwa ahadi zake juu yako. Lazima unayemsikiliza kutunza maagizo ya Mungu, kutunza amri za Mungu na kuzitenda. Maana una ushuhuda pale unapokaa uwe na ushuhuda. Unapofanya kazi pale wakujua umeokoka. Ukiwa kwenye daladala, ukipanda ndege, wajua umeokoka. Sema amen. Mimi siku moja nilimshtukia mtu nikiwa kwenye ndege, nikasema huyu nitampata hapa kwenye ndege, kwa sababu anaogopa ndege, nitamshuhudia wakati huu.
Nilipoanza kunena nikamwambia, mimi bwana nimeokoka na nataka nikwambie kidogo kuhusu Yesu anayeokoa, anayesamehe dhambi. Akatega masikio, niambie. Nikaanza kumueleza. Ndege inakwenda juu, inapotikisa kwenda juu, hapo ni pagumu kidogo. Nikamwambia na wewe bwana unatakiwa umwamini Yesu upate kuokoka. Itikia amina. Baadaye ndege ilipotulia katika anga inayotakiwa isafiri kule, tukaambiwa mikanda unaweza kufungua. Nilipoendelea kumwambia, akaniambia basi sina fahamu. Maana sasa naona yuko salama. Sema amina. Anaona sasa yuko. Lakini wewe unataka kuwa salama, mche Mungu. Mwambie mwenzako mche Mungu. Mwambie tunza amri za Mungu na sheria zake. Ndio utafanikiwa katika kila jambo ulifanyalo. Nyumba yako itafanikiwa. Itikia amina. Utaomba, sisemi utaomba, lakini nikwambie kweli, Mungu anasema atakufanikisha katika kila unalolifanya. Sema amen. Sema amen. Kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwa Mungu, na yeye atakuwa mwaminifu. Ahadi zile zote alizozisema zitatimia kwako. Halo. Halo. Wangapi wananielewa? Kanuni ya kumcha Mungu na kuzishika amri zake na kuzitenda. Kanuni ya pili ni ya utumishi. Sisi tuliookoka hatukuokoka ili kufanya tu ibada na kufurahia ibada. Hapana. Tumeokoka ili tuzae matunda. Na Bwana Yesu kwa Yohana akasema, na haya matunda lazima yakae. Halo, mwambie mwenzako umeokoka ni chombo cha Bwana. Wewe ni chombo cha Bwana cha kazi. Muulize anafanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu ametuagiza akasema, enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila aaminiye na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo tumeokoka kwa ajili ya utumishi. Hatukuokoka kwa ajili ya ibada. Hatukuokoka kwa ajili ya kuimba au kufanikiwa katika maisha haya. Tumeokoka ili tumtumikie Mungu. Sema amen. Na kanuni hiyo lazima uizingatie. Ayubu 36 inasema nini kuhusu kanuni ya utumishi? Ayubu 36 inasema hivi, mstari wa 11, kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Wangapi wanataka wapitie maisha yao katika furaha na siku zao katika kufanikiwa? Lazima zingatia kanuni ya utumishi. Fanya kazi ya Mungu kwa nguvu zako zote. Shuhudia kokote uendako. Toa pesa zako zitumike kwa ajili ya ushuhudiaji, kwa ajili ya mikutano ya Injili. Ombea kazi ya Mungu ipate kusimama. Sema amen. Kanuni ya utumishi lazima uizingatie. Anasema utapisha siku zako katika mafanikio na miaka yako katika nini? Wangapi wanataka furaha? Furaha utaipata ukizingatia kanuni hii, kumtumikia Mungu. Na huu mpango wenu nimeupenda sana. Najua si rahisi kwenda kwenye kanisa la mtu ukaiga kila kitu, lakini mpango huu umeniingia sana, ila nitamuomba mwangalizi wangu aniambie siri anayowapa hata mnaweza kujitoa kiasi kile cha kuweza kuwaleta watu 300 katika kipindi hiki mlichopanga. Sema amen. Nimejaribu sana kwenda huku na huku tukishuhudia na kuhubiri, lakini Sijaona mafanikio yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, unayenisikia, kanuni nyingine kubwa ni ya utumishi. Fanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu. Mimi ukiingia kwenye gari langu utakosa track Kanema. Ukienda ofisini mwangu zimejaa tele. Zikipungua kwenye gari nachukua za ofisi naweka. Nikiona hizi nimeandika zamani zinakosa ladha kwa wakati tulio nao, naacha naandika nyingine kwa pesa zangu mwenyewe, kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa wanaotaka kushuhudia. Nielewe unayesikia, utumishi, sema utumishi. Utumishi, kumtumikia Mungu. Nikwambie kweli, ni kanuni ambayo haitakutupa. Na nimesikia, nimepata habari kwamba hapa mnafanya utumishi mkubwa sana, mnapomfanyia mchungaji mema na Mungu atawafanyia mema. Pokea, nasema pokea. Mnapozidisha mema na Mungu awazidishie mema. Najua mimi sijawahi kununuliwa gari toka nimeanza utumishi, na juzi juzi wakaunda kamati ya kununua gari la mchungaji. Sasa tunajenga pale Nazareth School na tunataka kubomoa kuongeza kanisa kwa ghorofa. Nikamwambia hii kamati naiweka kwenye draw sasa. Sihitaji gari, nahitaji tujenge nyumba ya Bwana. Sema amen. Sema haleluya. Nikaiweka, lakini sio kwamba nimeacha kununua gari, nitanunua kwa pesa zangu mimi mwenyewe. Sema amina. Ni wao watajenga, mimi nitafanya nini? Nitanunua gari. Kwa hiyo ninazungumza kwa habari ya kanuni kubwa mbele za Mungu anayoiangalia na kuiheshimu ni kumtumikia. Na anasema ukinitumikia nitakuheshimu. Halo? Mimi kama si utumishi huu sijui ningelikuwa wapi. Sielewi sana. Lakini utumishi umeniweka mahali pa nafasi. Sema nafasi. Mungu akanipa kanisa lenye watu wenye moyo na wanaopenda kuambatana nami kwa lolote mnalotaka. Sema leo. Tuko pamoja? Na hii haikutokana na patupu, ni kwa sababu na mimi katika ushirika wangu nilitumika sana pale Ubungo. Halo. Nilitumika kanisani, nikatumika kwa mtumishi wa Mungu pale, mchungaji wangu marehemu akatamka baraka, na baraka zile naziona siku hadi siku. Amen. Kanuni ya mwisho, kwa sababu muda ule umekwisha na chakula kimeandaliwa, ila nitakuja Kanema. Nitafanya nini? Nitakuja. Asante sana. Kanuni ya mwisho ni utoaji. Sema utoaji. Utoaji ni kanuni nyingine kubwa sana ambayo nakuomba wewe uliyeokoka uizingatie. Utoaji utakupa kibali sio kwa Mungu tu, hata na kwa wanadamu. Nisikilize nikwambie, itakupa kibali sio kwa Mungu tu, hata na kwa nani? Na kwa wanadamu. Kuna wachungaji katika jimbo hili wananijua kwa sababu ya utoaji wangu niliokuwa nafanya nikiwa bandarini, na wanajua na wanashuhudia, wala mimi sikumbuki, lakini maisha yangu niliyoyaishi kama mshirika na kama mtumishi, na nawaambia pale kanisani ya kwamba mnifuate mimi katika maisha yangu na utoaji kama na mimi ninavyomfuata Kristo. Itikia mbele. Tuko pamoja kanisa. Unapokuwa Kila siku ya maisha, kila siku ikianza Jumatatu, mke wangu yeye anatenga sadaka ya siku. Sikurupuke kuja kutoa sadaka hapa kanisani. Iandae wiki nzima. Halo. Yaani kwa hiyo Jumatatu anayo sadaka ametenga kwa ajili ya Jumatatu na anaiandika. Jumanne mpaka Jumamosi ametenga sadaka. Lakini mimi ninayo sadaka yangu ninayojua nimemwekea Bwana nadhiri, na kama sina nitaondoka nipelekeni benki nikachukua ile sadaka ambayo najua itagusa moyo wa Mungu. Sema amen. Sadaka sio kwamba itamgusa Mungu tu, na hata wanadamu. Halo, halo, unamkumbuka Dorcas? Dorcas kilichofanya akapata kibali kwa wanadamu ni nini? Sadaka. Aliwashonea kanzu wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninazo sadaka sana. Kwa mwezi 500,000 natoa kwa wajane. Sio hapa, ninawajua. Ikifika mwisho wa mwezi lazima wajane walioandikwa wapate sadaka, na wakanisani wangu wapate nini? Sadaka. Wangapi wanajifunza kitu hapa? Tumefundishwa kwa habari ya dini iliyo safi. Kwa hiyo neno hilo nilipoliona neno dini iliyo safi, nikatafuta wajane na yatima, tuko pamoja, ili niwe na dini iliyo safi, na natuma kila mwisho wa mwezi kabla sijafanya jambo lolote. Sema amen. Kwa nini sadaka inakupa kibali kwa watu? Inakupa kibali? Mbona mnielewi? Inakupa kibali, alafu inakupa kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Habili alipata kibali mbele za Mungu kwa sababu ya sadaka yake. Na kutoa sadaka si sadaka tu. Ni kuombe. Sizungumzii sadaka ni sadaka tu kama mchungaji alivyosema ya kawaida. Sadaka ni kitu special cha moyo wako unachopeleka mbele za nani? Unachopeleka mbele za nani? Kwa hiyo naomba tangu leo badilika, anza kutoa sadaka katika mtizamo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukishamaliza kutoa fungu la kumi, sasa sadaka ile inayotolewa ya ibada unaitenga, unaitakasa kwa ajili ya Bwana. Sema amen. Alafu kwa sababu muda umeisha, nizungumze kidogo kwa habari ya malimbuko. Unajua kwa nini tunatoa malimbuko? Tunatoa malimbuko kwa sababu ya kuappreciate Mungu kwa yale anayotufanyia. Kanisa, tuko pamoja. Tunapotoa malimbuko ya wanyama, jana Kanimba nilituma gari Ngerengere kule likanichukulia ng'ombe watatu, wakapokelewa shambani mwangu kule. Wale ng'ombe sio kwamba nilinunua, ila watu wametoa nini? Wametoa nini? Malimbuko. Asikia nikwambie, unapotoa malimbuko ya wanyama au ya mshahara, nisikize nikufundishe kitu. Maana yake unamshukuru Mungu kwa ile kazi aliyokupa. Maana yake unamshukuru Mungu kwa ile mifugo aliyokupa. Maana yake unamshukuru Mungu kwa jambo lile alilokutendea. Unatoa wazaliwa wa kwanza, malimbuko. Mimi nikwambie kweli, huwa nawaangalia washirika wangu karibu, anakuja na bahasha yote, sio anakata. Mimi kwangu wakati nasema nimepata milioni alafu nakata tap kidogo hiki malimbuko. Anakuja nayo kwenye bahasha. Na Biblia inasema watu wao wapandao kwa nini? Kwa machozi. Analeta ile kwa machozi. Namwekea mikono, namwambia nikupatie kidogo mwanangu ya kula. Asema mchungaji, hiyo ni sadaka nimetoa kwa Bwana. Sema ile. Wangapi wananielewa? Nakuomba ubadilike katika utoaji wako. Wewe unayeogopa kutoa malimbuko, toa. Mimi na kizizi changu pale shamba cha mbuzi, na wako wanaorudia rudia, kimejaa mbuzi kwa sababu ya malimbuko wanayotoa watu wanaomcha Mungu, watu wanaotembea katika sheria za nani? Na Kuku yako upelekee mchungaji. Tuko pamoja eh? Kuku wale wazaliwa wa kwanza, wale kuku wa kwanza kwanza wale, yale mazao ya kwanza kwanza yale, usivune ukala. Ukiangalia sikukuu zote za Waisraeli, sikukuu zote zilikuwa za mawazo, za mazao. Walikuwa wanamtolea mazao ya kwanza kwanza Mungu. Sema amen. Una appreciate kwamba Mungu ndiye aliyeniwezesha nikalima, Mungu ndiye aliyeniwezesha nikapata kazi hii, nikaweza kuifanya kwa mwezi mzima. Namtolea malimbuko. Wangapi wamekasirika sana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nimeongea mangapi? Matatu. Wewe uliokoka sharti umche Bwana, na ni sharti kabisa. Kama unaitaka mbingu, kama unataka Mungu ahusike na maisha yako, kama unataka ahadi za Bwana zifanye kazi mbele yako, sio kwa kuzunguka zunguka kwenye makanisa ili uombewe. Halo, tembea katika kanuni za Mungu na Mungu atatembea na wewe kwa kuzingatia ahadi zake, neno lake, atakufanikisha, atakupa miaka mingi ya kuishi. Tuko pamoja? Mimi nikiugua hata sianzi kusema ninakufa. Ni shetani tu amenijaribu. Tuko pamoja jamani? Kwa sababu najua ahadi ya Mungu. Anasema ataukomboa uhai wangu na nini? Na karibu kaburi. Na kwa nini aukomboe uhai wangu na kaburi? Kwa sababu ninamcha Mungu, kwa sababu ninamtumikia Mungu, kwa sababu ninamtolea Mungu. Sema yeye. Badala ya yeye kuwa mume wa wajane, mimi ndio nakuwa badala ya Mungu kuwa mume wa nani? Wa wajane. Badala ya kuwa baba wa yatima, mimi ndio nakuwa badala yake baba wa nani? Yatima. Kwa hiyo ninakiri kabisa mbele za Mungu kwamba sitakufa, nitaishi. Amen. Ili nishuhudie matendo makuu ya Mungu. Funge macho. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Tazama, hii ni siku maalum wameitenga kwa ibada maalum, kuweka wakfu mtoto na pia kuweka wakfu vyombo vya kuhubiria. Umenipa neema, nimezungumza na kanisa lako kwa habari ya jinsi wewe Mungu ulivyo, ya kwamba Bwana wewe unazingatia kanuni zako katika kuyatenda mambo katika maisha yao. Bwana, ninakuomba kwa ajili ya neno hili, watu wako wazingatie neno lako, watembee katika uchaji Mungu, watembee wakikutumikia na watembee wakiweka matoleo yao kwako bila kusita. E Bwana wa mabwana, wabariki kwa neno hili, wape hatua kwa neno hili, bariki kanisa hili, bariki utumishi wa mtumishi wako mahali hapa, kwa jina la Yesu ninaomba, na wote tuseme amen. Piga makofi kwa Bwana. Niombe tumalizie kuweka wakfu vile vyombo viletwe. Sihitaji kuzungumzia kuhusu swala la kuweka wakfu tena, ila nisikilize. Maana ya kuweka wakfu nimesema ni kutenga kwa ajili ya Bwana. Vyombo vya hekalu vikishaombewa kwa kutengwa kwa ajili ya Bwana visitumike kwa jambo lolote lingine la mzaha au jambo lolote lingine la duniani. Sema amen. Kwa sababu vyombo vile ni vitakatifu kwa nani? Vimetengwa kwa kusudi moja tu la utumishi, kumtumikia Bwana. Sema amina. Kwa hiyo tunapoweka vyombo hivi wakfu, wale watakaokuwa wanavitumia msivichezee mkavipeleka mkaenda kupiga mziki mahali popote pale. Vitumike kwa ajili ya kazi ambayo imetengwa kwa ajili ya vyombo hivi. Ukicheza na vyombo vya Bwana, kumbuka mfalme Belshaza. Mwambie mwenzako, kumbuka mfalme Belshaza. Mfalme wake ulikatwa na maisha yake yalikatwa kwa sababu alicheza na vyombo vilivyo nini? Wakfu. Vivyo hivyo, usicheze na watumishi wa Mungu. Tumewekwa wakfu kwa ajili ya nani? Tumewekwa wakfu kwa ajili ya nani? Usicheze na watumishi wa Mungu. Tuko kwa ajili ya Bwana, hatuko kwa ajili yetu.
Na sasa tuingie katika ibada hii. Hebu tuimbie wimbo pande moja mawili, alafu tuombe. Chakula bado dakika 10, mtakikuta kina moto bado. Tusimame juu. Kanuni ya itifaki, akisimama aliye mkubwa na wewe unafanya nini? Kwa hiyo unatakiwa msimame wakati wote na ubiri. Lakini hatufanyi hivyo. Sema amen. Askofu wangu Mwisha ameniambia bwana, wafundishe watu wako nyimbo hii. Hawazingatii sana na ni itifaki. Kwa hiyo nikija